Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia kwenye dawati la michezo la Talent Online TV, ni Talent Sport ambayo inakuja kila siku za wiki masaa 24, nikimaanisha siku 7 pia za wiki. Tunahakikisha tunakusogezea zile update zetu ambazo tumekuahidi. Lakini pia bwana, kama ndo mara ya kwanza unapata airtime kabisa ya kupitia channel yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia turn on notification, hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata bwana. Kama ilivyokuwa kawaida yetu kukusogezea habari za michezo mbalimbali ambazo zinajiri kwenye viwanja vya michezo vya kitaifa, hali kadhalika vya kimataifa. Basi hebu tuangalie leo tumekuandalia nini, na habari ambayo tunayo kubwa zaidi ni kuhusiana na Emmanuel Arnold Okwi, na tunaambiwa huenda ikawa akarudi Simba kutimiza ndoto zake. Sawa, ni kwamba Okwi kurudi Simba kutimiza ndoto zake. Ndoto gani hizo? Ni kwamba kwa taarifa ambazo zinasemekana za chini chini ni kwamba huenda mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Simba Sports Club Emmanuel Okwi akarejea katika klabu ya Simba kwa msimu ujao. Hiyo ni baada ya mshambuliaji huyo kuzungumza kwamba anahitaji kutimiza ndoto yake ya ahadi kwamba anahitaji kustaafu soka akiwa ndani ya klabu ya Simba Sport Club. Okwi alizungumza hayo jambo ambalo liliweka watu wengi kutaharuki, lakini pia kushangaa kwamba inawezekana kweli. Lakini pia hayo aliweza kuzungumza jana baada ya kuhojiwa na waandishi wa habari kuhusiana na klabu yake ya zamani Simba Sport Club. Haya ni yote ambayo inawezekana yakatokea, ni tusubirie tu lile ambalo linawezekana, basi huenda ikawa tukaliona. Huyo Emmanuel Okwi ambaye anakwambia huenda ikawa akarudi kustaafu soka lake akiwa pale Msimbazi. Bwana, kwa upande wa habari nyingine inaniambia kwamba Hassan Dilunga mwite HD, kiungo wa Simba ambaye alijiunga na Simba akitokea Mtibwa Sugar, amesema kuwa anaomba radhi kwa mashabiki wake kwa kuwafunga bao moja kwenye ushindi wa mabao matatu Simba aliyopata hapo jana. Dilunga alifunga bao la tatu kwenye mchezo uliochezwa uwanja wa Jamhuri Morogoro. Anasema anahitaji msamaha kwa mashabiki wangu wa Mtibwa na wachezaji wenzangu, kwani nilikuwa nao zamani na bado naendelea kuwa nao kwenye maisha, japokuwa kwa sasa nipo Simba na kazi yangu lazima niifanye kwa ukamilifu. Malengo yetu ni kuona mashabiki wa Simba wanafurahi huku tukiendelea kupambana kufikia malengo tuliyojiwekea. Simba imefunga jumla ya mabao 45 ambapo Dilunga amefunga jumla ya mabao 6. Haya bwana, inabidi ndo mchezo, lakini ila sasa utafanyaje? Sawa. Lakini pia nikitazama habari nyingine ni kwamba tunaambiwa hivi ndivyo Yanga ilivyokubali kulazimisha sare ya kufungana bao 1-1 na Mbeya City. Mchezo pia wa jana.